Hapa ni katika kitongoji cha Mavinuni katika kijiji cha Patandi, kata ya Akeri. Hapa ni halmashauri ya Meru wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Mwendelezo wa taarifa kuhusiana na mifugo ambayo inauawa na mnyama asiyejulikana mpaka sasa. Leo amevamia katika nyumba nyingine ambapo hapa pia amefanya tukio la kuua kondoo wawili pamoja na akaondoka na kondoo kidogo wanaita vimbalelo, ambako inaeleza kwamba mnyama huyo alikuja nyakati za usiku na akafanya tukio hili. Tukio hili ni kama la tatu kutokea kwa sababu ng'ambo mwa kijiji hiki kuna kijiji kinaitwa Nguruma, ni kata hii hii ya Akeri ambako pia zaidi ya kondoo 18 waliuawa kutokana na mnyama huyu ambaye amefika hapa. Lakini tumezungumza na familia na mmoja ya mashuhuda ambao alimshuhudia mnyama huyu akieleza ni mnyama wa tofauti ambaye yeye kwa macho yake hajai kumuona, chui sio chui, mbwa sio mbwa, lakini amekuwa akiingia sehemu ambazo haziingiliki. Hii ni hadithi ambayo tunaipata kutoka hapa kuhusiana na mnyama huyu. Sasa ni wakati wa serikali kutupia jicho zaidi, kuona namna ya kufanya tafiti zao, kujua nini kinachopelekea mnyama huyu kuondoka na kondoo na kuwaua kondoo peke yake, licha ya kwamba hata kama atakuta mnyama mwingine, mbuzi na wanyama wengine, hamgusi, anachogusa peke yake ni kondoo. Lakini eneo hilo kama kutakuwepo na mbwa, mbwa huyu anatokomea kusikojulikana kabisa, na inaonekana mnyama huyo ni mkali zaidi, kwa sababu kama mnyama huyo angekuwa ni mnyama ambaye ni wa kawaida, huenda hata mbwa wangekuwa wanabweka, lakini akifika eneo hilo hata mbwa wenyewe hawabweki.
Das Ndivangwa Mmari, mwenyeji wa kitongoji cha Mavinuni, kijiji cha Patandi, kata ya Akeri, na mahali tulipo hapa ni nyumbani kwa wazazi wangu. Jana usiku wa manane kati ya saa 8 na saa 9 alinipigia simu mdogo wangu ambaye anaishi nyumbani hapa na wazazi, akaniambia kwamba kwenye zizi la wazazi hao kumevamiwa na mnyama mkali. Basi nilitoka nyumbani kwangu mle usiku huo, kaja mpaka eneo la tukio. Na baadaye tukagundua kwamba ndani ya zizi wameuliwa kondoo watatu na katoto tunaita mbalelo mmoja, na kondoo mmoja amejeruhiwa ambaye mpaka sasa hivi bado yuko hai. Na kujaribu kumuuliza mdogo wangu ndio akanipa maelezo kwamba alivyotoka, bahati anayo tochi kali kidogo ambayo ilimsaidia kumulika, na yule mnyama akawa ametoka kwenye zizi na kukimbia. Alijaribu alivyoweza, akamrushia panga lakini alikumpata, kwa yule mnyama akawa ametoweka. Basi baadaye tukakesha hapa, baada ya tukujua kama anaweza kurudi au haturudi, na ukizingatia kwamba wazazi wetu ni watu wenye umri mkubwa, kwa hiyo ilibidi kwa kweli nikae hapa mpaka asubuhi. Baadaye nilijaribu kuwasiliana na afisa wa mali asili anayehusika Bwana Mungure. Tulijadiliana na mazingira yalivyokuwa, na baadaye akaniahidi kwamba watakuja, watamobilize ofisi yake na wataalamu wenzake ili waweze kuja kuungana na wananchi tuweze kutafuta ama makazi ya huyo mdudu au mnyama huyo mkali, au pengine tumpate na kumfanya asiendelee kututesa, kwa sababu inaonekana ni tukio la tatu au la nne au la tano, na tukio tunapoteza rasilimali mifugo yetu hii ambayo ni kondoo. Na kimsingi kondoo ni prestigious kwetu, na akiwa hapo nyumbani basi una uhakika hata ukipata shida ukamtoa mmoja, basi ile shida yako itakuwa imeisha. Lakini kama tutakuwa na wadudu au wanyama ambao watakuwa wanaweza kuvamia zizi na kuua kondoo watatu, wanne, watano kadri anavyowakuta, tunaamini tunaweza tukaishia kwenye hasara. Lakini si hasara tu, mashaka yetu makubwa ni kwamba tutakapokuwa tumedhibiti sasa mfumo huu wa kondoo kutokuliwa, je, huyo mdudu kama hajapatikana atakula nini? Kwa tuna mashaka hata watoto wetu na wajukuu wetu wanaokwenda mashuleni, inawezekana kama serikali haitatusaidia kwa haraka kuhakikisha kwamba mnyama huyu ni mnyama gani na anatowekaje katika mazingira yetu, basi watoto wetu nao wanaweza kuwa hatarini, au watu ambao tunafanya kazi za mapema asubuhi na kurudi nyumbani jioni sana. Kwa hiyo tuna mashaka, kwa hiyo tunahitaji msaada, tunahitaji sana msaada wa serikali kuhakikisha kwamba mnyama huyu Sasa anaondoka katika mazingira yetu.
Mtu anaweza akajiuliza maswali sasa, kwa nini mnyama huyu anakula kondoo peke yake hata kama atakuta kwenye zizi hilo hilo kuna mbuzi?
Pamoja na kwamba sina uhakika ni mnyama gani hasa, lakini mazingira ya majeraha tuliyokuta katika maeneo ya shingo ya kondoo hawa, anaonekana ni mnyama mkali mwenye ama meno makali au kucha kali. Na kwa ufahamu wangu, pengine kondoo ni mnyama ambaye ni mpole, sio mnyama ambaye akishtuliwa huwa anashtuka kwa kasi usiku. Kwa hiyo inawezekana kwake ni rahisi kumwataki na kumkamata, tofauti na mbuzi ambaye akiona mnyama lazima apige kelele. Lakini ambacho kingine kinanitia mashaka ni kwamba hata mbwa walio kwenye mazingira ambayo kwa uvamizi unafanyika, wale mbwa nao wanatawanyika. Mbwa anakimbia kwa sababu mnyama anaonekana ni mkali kiasi kwamba hata mbwa anamuogopa. Baadaye ndio mbwa anarudi baada ya tukio kumalizika. Kwa pengine nijibu kwa njia hiyo.
Na tumeona hapa banda ambalo ndio kulikuwa na kondoo, maeneo ya kuingia na kupenyeza kitu, hata hao kondoo wenyewe nadhani walikuwa wakubwa zaidi. Anawezaje kumtoa mnyama hapo na kuondoka naye?
Kwa nature ya banda hili ambalo babu analitumia hapa, kondoo hao wamefungiwa ndani, hawatoki. Kwa ile sehemu ya kulia chakula ndio sehemu pekee anaweza kutoa kichwa na kurudi ndani. Lakini cha ajabu sana, mnyama yule amepitia eneo hilo hilo na kuweza kuwaua, maana sio kujeruhi, kuwaua wale kondoo watatu mle ndani. Na alipokuja mdogo wetu ku rescue, basi akatokea eneo hilo hilo tena kwa kasi ya ajabu sana. Lakini sio mnyama mdogo, ama ana uwezo wa kujivuta au kwa namna nyingine, kwa kweli sitaweza kuelewa. Lakini ukweli ni kwamba huyu mnyama ni mwerevu na ni mjanja. Pengine tunaposema mnyama mkali, sasa huwezi kulifaa chui au kalifaa jamii zingine za paka wakali ambao ni wadogo zake chui kama civet na wanyama wengine ambao pia nao wana tabia ya kuwala kondoo na mbuzi. Kudhani maana kwa nature ile ya makucha yale na yale meno yaliyotoboa zile shingo, ule ni mfumo wa chui kwa namna anavyokamata na kuwinda, kwa ninavyofahamu na umri wangu, japokuwa nikiri kwamba sijamuona, lakini yale majeraha yanaonyesha wazi kwamba lazima awe na meno makali na maeneo ya mabega yalikokuwa akimzuia yule kondoo kutokuruka, kucha zile zimemtoboa. Kwa hiyo ni nature ya chui ndiye anaweza kuwinda kwa njia hiyo.
Lakini chui ni mnyama mkubwa mwenye umbo kubwa, sasa na kitundu chenyewe kile ni kidogo.
Labda mwandishi wa habari na mimi nishangae kama wewe, lakini chui kama sisi ambao umri umesogea tukawaona, ni mfumo wake wa kutengenezwa ni kama paka, na ana uwezo wa kujinyoosha na kichwa chake kikishapita mahali, tegemea kwamba mwili wake wote utapita. Ndivyo ninavyofahamu. Ashukuriwe Mungu aliyenipa neema ya wokovu. Kwa mimi kama Kindas najua ushirikina upo, lakini siamini katika hilo kwamba kuna mtu anaweza akafuga chui akashindwa kumlisha akamruhusu kwenda kuharibu mifugo ya watu. Kwa mimi, kwa hiyo neema mimi nimepata. Na pia siamini sana kwamba Meru imefikia hatua hiyo kwamba binadamu wanaweza kafuga wanyama kishirikina na wasio na faida. Yaani faida yao ni kula tu wanyama. Sasa tujaona mtu ambaye ametajirika tukaambiwa kwamba kwa kuwa anafuga wanyama fulani fulani ni tajiri au ana maisha mazuri. Hilo sijalisikia.
Jambo hilo umelisikia leo au kuna historia mmewahi kuisikia?
Unajua historia ni hadithi inayojijenga, na lisemwalo pengine lipo hawalipo. Unajua ukitamka neno chui hadharani, chui ni mali ya serikali. Na mimi kama Kindas sikuthibitisha kwamba mtu anafuga chui, sina ushahidi.
Basi tuseme chui mtu.
Mimi Biblia ninayosoma haijawahi kutamka chui mtu.
Lakini nje na hili sasa, tahadhari gani zinachukuliwa juu ya hili, kwa sababu nyinyi ni wafugaji? Tukipiga hesabu kwa hawa kondoo watatu ambao wamefariki, pia ni karibia kondoo wanaelekea 20 na kitu hivi.
Kwa kweli jambo la kwanza ni kuimarisha mabanda ambayo tunatumia kwa ajili ya ufugaji. Hilo ni jambo la kwanza.
Lakini ukiangalia banda lako limeimarika sana.
Pengine kwa mbinu aliyotumia yeye, sasa na mimi nitumie mbinu mpya kuzidi kuliimarisha. Lakini washauri wenzangu kwamba mnyama huyu ana uwezo wa kupita kwenye eneo linalopungua inchi 10, kwa sababu ukitazama ile eneo hapo lina inchi 8 wanakulia kondoo, kwa ameweza kupita. Kwa hiyo ni vizuri basi wakati wa kulala jioni, pengine ile eneo la kula chakula tukaliziba, kwa sababu hewa inatosha mle ndani, na asubuhi tukalifungua. Hilo ndilo ambalo naweza nikalishauri.
Mzee Kindas, kwa mujibu wa historia za Meru huku wanaeleza kwamba yanayotokea haya na namna ya historia za nyuma huko sio mageni sana. Mtu akiambia kama ni Meru bwana, huko bwana waliwahi kufanya.
Unajua mimi ni Meru na siwezi kuwahukumu Wameru wenzangu kwa jambo ambalo silijui. Na kila watu wana mila zao na tabia zao, na mila za watu zina tabia ya kupokea mapokeo ya tabia mpya. Kwa hiyo kama kuna mtu mmoja au wawili mwenye tabia mpya, mimi siamini kama ndio tabia ya Meru. Na simulizi za Meru, Meru kulikuwa hakuna uchawi. Natumia neno kulikuwa hakuna, pengine utaniambia leo upo. Lakini katika simulizi inaonyesha wazi kwamba Wameru sio wachawi. Na kama leo yanaanza kutokea mambo haya ya maswali magumu ya kufuga wanyama ambao pengine ni mali ya serikali kishirikina, hilo linakuwa ni jambo geni. Na leo tunavyozungumza, tukubali kwamba Meru pia sio Meru ile ya Wameru. Sasa kuna asilimia kubwa ya wageni ambao wamepata neema ya kuishi Meru. Na ndio mahali pale nilisema kwamba tabia inapobadilika na utamaduni unapobadilika unaletwa na mgeni. Sasa kama kuna wageni wameanza kuleta of course jambo jipya na combination mpya ya maisha, hili nalo linaweza likawa sababu. Lakini kuthibitisha kabisa kwamba Wameru ni wachawi, hapana. Hapana, Wameru hawa sio wakorofi. Wameru hawa ni watu werevu. Historia inaonyesha kwamba hata uhuru wa Tanganyika Meru alihusika kutafuta uhuru wa nchi. Kwani mtu mwerevu, sio mtu mkorofi. Lakini pia hakuna mtu mwenye ukorofi wa kushindana na chui. Chui ni mnyama ambaye ana tabia yake. Ukiniambia nimfuate chui kwa sababu ni mkorofi kwa ngumi, unanitafutia kifo, sio? Kwa hiyo nikiri tu kwamba kwa kweli Wameru hawa sio watu wakorofi, ni watu waungwana. Na ndio maana ukiona leo tunao watu wamenunua viwanja Meru wanaishi. Tunao kina mama wameolewa Meru kutoka kabila tofauti tofauti nchini. Sasa ukiwahesabu hao watu ni wakorofi, mimi hapana.
Swali langu la mwisho kwako kwamba wewe umesema ni mtu wa kanisani na unasoma Biblia. Kuna haja sasa ya watumishi wa Mungu kuja kufanya maombi maalum, kwa sababu hili jambo inaonekana kwa macho ya damu na nyama halieleweki. Mnyama mwenyewe haeleweki, anachukua kondoo peke yake na anakuta mbuzi anaacha na wanyama wengine.
Asante sana. Kufanya maombi ni jambo la kila siku, na mnyama huyu ana muda mfupi, muda mfupi kwa maana ya matukio. Nadhani ndani ya Januari hii kuja hapa Februari ndio tumeanza kuona
Kuanzia tarehe 20 na kitu
kwa hiyo kama wiki mbili au ya tatu hii ndio tumeanza kuona matukio haya ambayo yanatusumbua. Lakini ni kweli kwamba kuomba ni jambo la kila siku na endelevu.
kuna haja ya maombi maalum kwa ajili ya hili.
Maombi maalumu, sasa nachelewa kusema maombi maalum kwa sababu siamini katika ushirikina. Naamini katika kuomba kila siku, maana sisi wote ni wadhambi na bila kutubu kila siku hatuwezi kupata rehema za Mungu.
Naitwa Barnaba Ndewango Mmari, majina kamili au Mushi hivyo. Sa majira ya saa 8 kasoro babangu alinipigia simu, analala hapa chumba chake, nyumba yangu iko kule. Akaniambia hebu kacheke kwenye banda la kondoo, unasikia kama vurugu. Nikatoka na tochi. Baada ya kutoka na tochi sikuwa na kitu chochote. Hiyo vurugu ikaniambia lazima kuna shida. Nikarudi nikachukua panga. Sasa nafika hapa hapa sasa nakutana na kitu kinatoka cha rangi ya kijivu kabisa, kilipita hapa. Nikakitupia panga hapa, ana doa lolote, ni rangi ya kijivu kabisa. Kwa kimo na mbwa hapa, mbwa wangu hakuwepo, alishasafiri sijui labda au alikimbia kitu gani. Sasa najiuliza kulikoni, ndio namuita mzee Kindas, namwambia she, shapigwa kondoo mbili, hamna. Yule pale ameshajeruhiwa, mbalelo haipo. Ndicho kilichotokea.
Huyo mnyama umesema, yani tunaweza tukamfananisha huyo mnyama uliyemuona kwa macho yako na mnyama aina gani?
Anaweza akafanana labda kama simba au kitu kingine, lakini kama mnasema ni chui, sio chui kabisa. Sijawahi kuona chui wa kijivu, hapana.
Kitu chembamba, kitu kinachopita hapa ni cha aina gani? Ndivyo nilivyoona. Hapa ni serikali iwajibike tu kutafuta kwa nini hawa wanyama wapendelewe. Wanakula tu kondoo. Hamna namna nyingine.
Ameanzia ng'ambo huko, si wangeshaweza kujua mapema kama ingekuwa ni mnyama wa kawaida?
Anaweza tu akawa mnyama wa kawaida au pengine si mnyama anakula kondoo. Si amekula kondoo. Subiri na ale binadamu. Pengine.
Ndio huenda labda watakuja sasa.
Sasa kama wawajibiki, imetokea matukio ng'ambo ya kijiji na kitongoji imefika hapa kwangu, ni hatari. Kuta ni kwenye koromeo. Kondoo mbili zimefinywa na Mbalelo haikuwepo, na yule pale ndiye alikuwa anafurukuta yule pale. Sasa ameshikwa huku nyuma. Sasa wakati narudi kuchukua panga, maana nilitoka bila chochote, ni tochi tu, nikakutana na kitu kinatokomea, na kilichukua hatua kadhaa kutoka hapa kwenye ile lango mpaka pale, kugusa pale, akikupita pale kiliruka, kiliruka pale, ipita pale. Nikiwa na panga nikamtupia panga. Ana mambo yake, vinginevyo siwezi kujibu chochote kutokana na hilo. Hata mimi sijawahi kuona.
Jambo hili wanahusisha na imani za kishirikina.
Hapana, nakanusha kwa sababu mimi ni Mkristo.
Tusemeje sasa?
Ni mtu atafutwe. Ni mtu atafutwe.
Kwamba ni mnyama mtu.
Sasa ni nini kinachopita hapa?